Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. By the way, this week tuna interview nyingi sana na mavideo vixen, so endelea kuwa pamoja na mimi na uendelee kuenjoy exclusive mbalimbali kuhusiana na mavideo vixen. Kuna mambo mengi sana, kuna siri nzito sana zinakuaga location huko kipindi wanaenda kushoot na wasanii. Sasa tunatamani kujua ni zipi kwa undani zaidi. Niko na mwanadada hapa ambaye ataniambia machache katika yale mengi ambayo amewahi kukutana nayo, lakini pia atatuambia amewahi kufanya kazi na msanii gani na gani. Na enjoy interview by the way. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu.
Wewe ma video vixen wengi mnapenda kuvaa nyeusi na nyeupe. Kuna siri gani?
Tunapenda tu.
Penda tu. Hivi rangi nyeupe always waga ina maana gani?
Inaashiria usafi.
Usafi. Nyeusi?
Nyeusi pia, yani ukivaa, unajua ukivaa nguo za rangi moja, yani tofauti, yani sana sana huwa ina match na rangi nyeusi. Yani wewe hata kama ukivaa zako njano juu ukavaa zako chini black unapendeza. Kwa sababu black huwa haikatai nguo yoyote.
Nyeusi ina maana ya kuomba hela hii? Maokoto.
Yote inawezekana.
Okay, by the way umependeza, hongera sana.
Asante sana.
Okay. Ili kuwa video vixen inabidi mpaka uwe na mshepu fulani hivi mzuri, au sio?
Hapana, kwa video vixen sio lazima uwe na shape nzuri kama yangu labda, ila unachotakiwa tu kuwa na muonekano mzuri. Yani appearance ndio kila kitu. Haijalishi ni mwembamba, ni mnene, ni mweusi, kwa sababu kuna aina ya kasti nyingi. Unaweza ukawa kuna mtu anahitaji labda mtu mwenye shape, unakava. Akihitaji mtu mwembamba, unakava. Anaweza akahitaji mtu ana shapeless. Yani video vixen sio lazima uwe na shape gani, yani ili hali muonekano wako unatakiwa kwenye video fulani, basi unakuwa vixen.
Wewe umefanya kazi na wasanii wangapi hadi sasa?
Wengi tu.
Kama
Nimefanya kazi na Zuchu kwenye nyimbo yake ya Zawadi. Nimefanya pia na nyimbo ya Mabantu kwenye Mali Safi. Nimefanya pia na D-Voice kwenye nyimbo yake ya Mtamu. Nimefanya pia na Nay wa Mitego featuring Edu Boy, Game la Sasa. Nimefanya video pia na Yankila, Msodoki. Nimefanya yani video nyingi nyingi tu na wasanii tofauti tofauti.
kwa mujibu unavyoeleza hapo, video ambazo umesha kufanya inaonekana sasa hivi una level nyingine ya maisha, una pesa.
Hapana.
Una pesa.
Nina pesa za kawaida tu, sio kusema mimi nina hela nyingi, hapana.
Taja wasanii ambao maokoto yako vizuri kwa upande wao na umefanya video zao, kwa nini uniambie kwamba una pesa za kawaida hujajipata labda?
Sio kwamba sikujipata. Kujipata kwa maisha yangu mimi, yani siwezi kusema sijajipata hivyo, ila niko level fulani tu, lakini sio kwamba ndo nina mahela sana au nina maisha makubwa sana, nina maisha ya kawaida tu. Kwa sababu kazi na ni unakuwa unatengeneza jina na lazima ufanye kazi pia, kwa sababu vixen ni kazi, uendelee kufanya kazi zingine na zingine. Lakini pia kusema kwamba eti umefanya tu kazi moja ndio umekuwa na pesa nyingi ni uongo, kwa sababu huwezi ukawa tu, yani huwezi kuwa tajiri ghafla.
Okay, hivi wazazi wanajua kama unafanya kazi ya video vixen?
Ndio, anajua. Alafu mimi sio vixen tu, pia mimi ni mwigizaji, mimi ni miongoni kama watu wanafuatilia mitandao ya Facebook, TikTok huko, ni wananiona. Wananiona ninafikisha yani kwenye maakaunti ya watu huko, kama ukiangalia kwa Evans TZ huko lazima utaniona, ukienda huko kwa Chijo utaniona, ukienda huko yani kwenye maakaunti ya watu na viewers zinafika mpaka milioni, ina maana watu wana
Ni content zipi ambazo una make zaidi?
content. Yani mimi nafanya content yoyote ili hali inanifanya naenda mjini nafanya.
Okay, videos waga ziko tofauti tofauti. Kuna videos za singeli ambazo zinawataka akina dada ambao wana kalio hilo la kutikisa tikisa na nini. Kuna videos ambazo zinawahitaji akina dada ambao wako smart, wanakaa wanawapetipeti wasanii na nini. Kuna videos ambazo zinahitaji tu wale wapiga pose kule nyuma, kina dada ambao wana muonekano fulani amazing, wao mwendo wao waga ni kuwekaga tu pose. Wewe videos zipi ambazo unapenda sana kushiriki?
Yani mimi zote na cover. Yani katika yani video zote unazozizungumzia hapo nishafanya.
Zile za kutikisa ndembe ndembe.
Kwa mfano kama video ya D-Voice ukiangalia ile Mtamu pale, aya tikisa kalio kalio. Lazima utaniona tu na tikisa kalio.
Ni wimbo gani wa msanii ambao ushawahi kutoka baada tu ya wewe kusikia ukasema da, hapa nikipata bahati ya kukaa humu ndani nitaonesha unyamwezi kweli ya watu waamini?
Zawadi ya Zuchu.
Na ndo ukapata kweli hiyo chance.
Nilipenda kiukweli, nilifurahi. Kwanza sikutegemea kama nitakutana na yule mdada kwa sababu nampenda sana. Yaani nilifurahi, nilibaki tu na ganda. Yaani kama ananikumbuka akiona hii sura ataniona tu, huyu dada alikuwa siku ile ananiangalia. Yaani nashindwa kumwambia, ila ndio hivyo, yani ni ile feeling tu nilikuwa naipata ndani yangu, nilikuwa nampenda kweli, nampenda yule Zuchu, nampenda yule dada, nampenda.
Nampenda sana Zuchu.
Nampenda sana Zuchu.
Kweli? Nampenda kinoma no.
Yaani nampenda. Yaani kama kwenye swala la ushabiki, mimi nampenda sana.
Akikuhitaji kwenye video yake bure.
Nafanya. Yaani nitafanya hata akiniambia nifanye kila siku.
D-Voice vipi? Tumuongelee D-Voice pia. Gini ulivyokutana naye kwenye scene ilikuwaje?
D-Voice kama D-Voice, mimi kwa vile nilivyomuona, namuona tu mtu fresh, mtu poa. Yaani kama sio msanii, yaani anaishi fresh, hata Zuchu pia. Yaani naweza nikasema labda yaani wasanii wakubwa sio wote wana majivuno. Yaani unakutana naye unapiga naye story, yani fresh tu, unaona kabisa hata kama haongei na wewe unaona anavyoongea na watu. Yaani unaona kabisa ni mtu ambaye da sio yule mtu unatarajia, yani kama utakutana naye anavimba ile. Yaani ni msanii fulani hivi poa tu, yani ukikutana naye yani kama sio msanii hivyo.
Ni msanii gani ambaye anapenda sana kushikashika?
Kushikashika. Hey. Nay wa Mitego.
Nay. Anapenda sana kushikashika.
Anapenda kushikashika.
Ulipata taabu kufanya naye kwenye video?
Nilipata tabu kufanya naye video kutokana na script nilopewa. Yaani kwamba ile ya kukaa kitandani kukumbatiana kumbatiana hivi kama bwana wangu. Alafu mwisho wa siku unakuta anakwambia yaani vazi ulovaa haitakiwi, unatakiwa uvae sidiria tu na nini na unakuwa na msanii. Imagine.
Kuna namna alikutikisa akili kipindi mkiwa kwenye scene. Yaani akili zako zikaenda mbali, kuna namna ilifikia hapo.
No comment.
No comment. Au kuna jambo lili happen baada ya kushoot video? Hebu kuwa tu mkweli.
Hapana.
Hapana eh? Okay, una lipi ambalo unaweza kuambia wadogo zako ambao wanatamani kuwa ma video vixen kama wewe?
Cha kuambia wasivunjike moyo. Vixen ni kazi kama kazi nyingine. Tia changamoto za kutongozwa sana na madirector. Madirector wetu tunawajua, na hata kama wananiona wanajua madirector ambao wananisumbua wanajua. Yaani it's up to wao. Kwa hiyo lakini kingine kwenye changamoto ya kutongozwa ipo tu. Sio kwa madirector, mpaka wasanii hao tunaofanya nao kazi wanatongoza sana. Alafu kitu kingine sidhani kama changamoto ya kutongozwa ipo kwetu tu kwenye Vixen. Kokote as long ni mtoto wa kike na una mvuto lazima utatongozwa tu. Alafu kitu kingine pia kujirahisisha. Ukiingia kwenye hizi kazi lazima ulinde brand yako. Yaani mpaka unapokuja unakuwa mkubwa vile ulipofikisha malengo, basi sio kila mtu yani wewe akuone unakushtui tena. Yule kashatoka na fulani, kashatoka na kitu takataka tu. Yaani thamani yako inashuka. Thamani yako unaipandisha wewe mwenyewe, unajua vile unavozidi kukua na vile unavo, yani sio kwamba eti ukitoa ndio unafika. Yaani bora uwe mchoyo ufike. Ya, haijalishi utapitia mitihani gani, nguvu gani utatumia, yani wewe mwenyewe tu unajua mwenyewe. Ila changamoto ni kubwa sana kwenye game letu hili, tena hasa game la sasa. Asikwambie mtu, wadada tunapitia changamoto sana. Unakuta hata mavixen kwa sisi wenyewe tunazibiana riziki huko mbele na hatujui, kwa sababu tu labda fulani anatoka na director fulani, fulani anajuana na director fulani, yule demu achana naye, mkatae yule hivi. Yani mtu tu anakufanyia fitina, mradi usifike unapotakiwa kufika. Hivyo.
Asante.
Aya, asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.